Tangia mwezi Aprili mwaka huu 2020, Chama cha Mapinduzi kilikuwa kwenye harakati za kukamilisha uchaguzi wa ndani ya chama kwa mujibu wa katiba, ambapo uchaguzi huu hufanyika kila baada ya kipindi cha miaka 5. Uchaguzi huu ulianza mwezi wa Aprili katika ngazi za mashina, matawi, kata na wadi kwa kule Zanzibar, lakini tukenda ngazi za majimbo, wilaya, mkoa na hatimaye sasa tumefika ngazi ya taifa kwa ajili ya kuhitimisha kabisa ule ukurasa wa kuwapata viongozi wapya ambao watakitumikia chama kwa kipindi cha mwaka 2022 hadi 2027. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba chaguzi katika ngazi zote zimekwenda vizuri kama ambavyo tulitegemea, na viongozi wamepatikana na tayari wameanza kuchapa kazi kwa mujibu wa katiba ya chama, kanuni pamoja na taratibu. Na hatua iliyoko sasa hivi ni uchaguzi huu katika ngazi ya taifa ya halmashauri kuu ya taifa kule Zanzibar, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, na hatimaye leo tarehe 6 Disemba 2022 halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi chini ya uwenyekiti wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imekutana hapa Dodoma, makao makuu ya chama White House. Hii mambo mengine, lakini imekutana kwa ajili ya kuendeleza ama kukamilisha maandalizi ya kuelekea mkutano mkuu wa chama ambao unatarajiwa kufanyika kesho Jumatano tarehe 7 na tarehe 8 Disemba 2022, ambapo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan ataongoza vikao hivyo ama kikao hiko kikubwa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ndani ya chama chetu. Ndugu zangu, Halmashauri Kuu ya Taifa pamoja na mambo mengine imepokea taarifa za maandalizi ya mkutano mkuu wa 10. Huu ni mkutano mkuu wa 10 ndani ya Chama cha Mapinduzi tokea chama hiki kimeundwa mwaka 77, na kwa kuheshimu katiba yetu kila kipindi cha miaka 5 huwa tunafanya uchaguzi wa kuwapata viongozi. Kwa hiyo huu ni mkutano mkuu wa 10 ambao utafanyika kesho pale katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center kuanzia saa 2 asubuhi. Sasa pamoja na mambo mengine, kikao ambacho kinaandaa mkutano mkuu kwa mujibu wa katiba ni halmashauri kuu ya taifa. Kwa hiyo kikao kilichokutana leo ni kikao ambacho pamoja na mambo mengine, lakini kimekutana kwa ajili ya kuandaa kikao cha mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa bahati nzuri, kabla ya kikao hicho, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alifanya ziara fupi katika ukumbi ambao utafanyika mkutano mkuu, na kwa kweli ameridhishwa kabisa kabisa na hali ya maandalizi wa 10 yamekamilika na yanakwenda vizuri, pamoja na kwamba wajumbe wote wameshafika Dodoma. Na kwa mara ya kwanza niseme kwamba ndani ya siku mbili hizi wajumbe wamewasili kwa wakati kuliko vipindi vyote vya mkutano mkuu. Sasa nirudi kwenye halmashauri kuu. Kazi moja ya halmashauri kuu ya taifa ambayo imekutana leo chini ya mwenyekiti wake Dr. Samia, pamoja na mambo mengine, halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi imemteua Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliyopo sasa, kuwa mgombea wa nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha 2022 kwa mkutano mkuu ama kwa muhula huu ambao nimeuainisha. Lakini halmashauri kuu pamoja na mambo mengine imepokea pendekezo na kuridhia ndugu Abdurahman Omar Kinana kuwa mgombea wa makamo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Tanzania Bara. Ndugu Kinana kwa sasa ni mwenyekiti ambaye ni makamu mwenyekiti ambaye kumradhi, ni makamu mwenyekiti ambaye anakwenda kukamilisha naye hatamu yake ya uongozi hapo kesho, Lakini vile vile halmashauri kuu imempendekeza tena, baada ya kupokea pendekezo la jina lake, imeridhia kuwa mgombea wa makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanzania Bara. Kadhalika halmashauri kuu ya taifa imepokea pendekezo na kuliridhia la Daktari Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Kama mnavyofahamu kwamba sasa hivi nafasi hiyo imeshikiliwa na Dr. Ali Mohamed Shein ambaye anakwenda kukamilisha hatamu yake ya uongozi. Dr. Ali Mohamed Shein alikuwa ni rais wa Zanzibar mstaafu wa awamu ya 7 na sasa hivi ndiye makamu mwenyekiti ambaye anakwenda kukamilisha muhula wake wa uongozi hapo kesho. Sasa kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, chaguzi hizo zote za kuwachagua viongozi wetu zitafanyika siku ya kesho kwa mwenyekiti na makamu wake wawili. Kadhalika, Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi pamoja na mambo mengine, lakini imepokea mapendekezo kuyajadili na kuyachakata na hatimaye kufanya uteuzi wa wanachama ambao wameomba ridhaa ya chama wateuliwe kuwa wagombea wa nafasi ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, nafasi 15 Tanzania Bara na nafasi 15 Tanzania Zanzibar. Kwa upande wa Tanzania Bara, Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imewateua wanachama 251 kuwa wagombea wa nafasi za ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Hao nao watapigiwa kura siku ya kesho. Lakini kadhalika kwa upande wa Zanzibar nako pia Halmashauri Kuu ya Taifa imefanya uteuzi wa wanachama 123 kwenda kusimama kuwa wagombea kwa nafasi hizo za wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, ambao wote wataungana kwenda kupigiwa kura siku ya kesho. Kwa hiyo kazi moja ya mkutano mkuu wa 10 wa Chama cha Mapinduzi ni kumchagua mwenyekiti wa chama kwa ngazi ya taifa na makamo wake wawili. Lakini kazi nyingine ya mkutano mkuu ambao utafanyika kesho ni kupokea taarifa ya utekelezaji wa kipindi cha miaka. Nimesema kwamba Daktari Ali Mohamed Shein amefanya kazi kubwa sana kwa upande wa Zanzibar, lakini hata kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi imetoa mstaafu wa awamu ya 7, ambapo imemtambua Dr. Shein kwamba ni kiongozi ambaye uongozi wake ulibeba umahiri wa hali ya juu ukizingatia uweledi, uadilifu, uzalendo, busara na hekima kwa nyadhifa zote alizoshika, kama nilivyosema, kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upande wa Zanzibar na ndani ya Chama cha Mapinduzi. Uongozi wa Dr. Shein, Halmashauri Kuu imeutaja kwamba ni dira na mwongozo kwa ustawi wa chama nyakati zote. Akiwa kwenye madaraka yake alionyesha dira ya maendeleo. Dr. Shein anang'atuka akiwa ameacha alama ya uongozi ndani ya chama chetu na ndani ya serikali zetu zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi. Bububu hadi Kinyasini, Dr. Shein alisimamia ujenzi wake na ilijengwa katika viwango ambavyo ni vya kimataifa, lakini viwango ambavyo nadhani popote ukenda unaona namna ambavyo uwajibikaji ulivyosimamiwa. Kadhalika kwa upande wa Pemba hali ilikuwa hivyo hivyo. Ukenda Pemba kumejengwa shule za magorofa. Hayo yote Halmashauri Kuu ya Taifa imeyatafakari na kukumbuka kama ni sehemu ya alama ya kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Ali Mohamed Shein. Lakini vile vile Halmashauri Kuu katika kuchambua mambo machache aliyoyafanya Dr. Ali Mohamed Shein katika Tanzania, kuhakikisha kwamba serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar inasimama, na si kusimama tu, lakini inaleta umoja na inawaleta Wazanzibari kuwa wamoja.
Kazi ambayo imefanyika kwa ustadi mkubwa na tumepata heshima. Tumepata heshima ndani lakini hadi nje ya nchi kutokana kuhakikisha kwamba tuna vizuri sana katika chaguzi za rais, wajumbe wa baraza la wawakilishi pamoja na madiwani kwa upande tokea vyama vya siasa vimeasisiwa mwaka 92 tumeendelea kufanya vizuri, lakini kwenye kipindi cha Dr. Shein tumefanya vizuri sana, na hata juzi tu wakati anatoka wote tumekuwa ni mashuhuda. Dr. Hussein Ali Mwinyi alishinda kwa asilimia Ali Mohamed Shein, siha njema, afya njema, lakini kimemtakia umri mrefu. Kesho mara baada ya kung'atuka katika nafasi yake ya makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, ili sasa abakie kuwa mzee wa chama, kwa sababu kumaliza kwake sio kwamba ndio amemaliza ama ametoka ndani ya chama. Kwa mujibu wa katiba yetu, Dr. Shein mzee wa chama kuchagua na kuchaguliwa. Sasa yeye hapa ameomba kuchaguliwa na chama kimeridhia maombi yake, hivyo kesho tutakuwa na jukumu la kushiriki kwenye uchaguzi. Wamehamasika vya kutosha na kujitokeza kuomba nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama. Haijapata kutokea wana CCM kwa upande wa Tanzania bara 2149 kwa upande wa Tanzania Zanzibar kwa mara ya kwanza kabisa imetokea kwenye kipindi cha uwenyekiti wa uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo kwa upande wa Zanzibar wanachama 554 wamejitokeza kuomba nafasi ya kuteuliwa kugombea ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ujumla wake, jumla ya wanachama 2703 wamejitokeza kuomba nafasi za ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa wa Tanzania. Kufuatilia kwa karibu sana, bahati nzuri matangazo ya moja kwa moja ya mkutano mkuu wa 10 yatarushwa kuanzia kesho saa 2. Chama hiki tunatambua na tunafahamu kwamba kimebeba maslahi mapana ya Watanzania, lakini chama hiki tunafahamu kwamba ni kioo cha siasa za ndani na nje. Kesho tunakwenda kuonyesha dunia lakini na Tanzania kwa ujumla namna ambavyo CCM imekomaa kwenye demokrasia ya kweli. Niwakaribishe nyote wana vyombo vya habari, lakini na niwakaribishe wajumbe wa mkutano mkuu kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, niwakaribishe wote wajumbe wa mkutano mkuu tayari kwa kazi moja tu ya kujenga na kuimarisha chama chetu. Kauli mbiu yetu CCM imetimia na liko jengine au tumalizie? Haya, nikushukuru. Leo Shayo hana swali. Naam.